Maoni tofauti yanaendelea kutolewa hapa Marekani baada ya Rais Donald Trump kusaini amri ya kiutendaji kusitisha utoaji wa baadhi ya vibali kwa watu walioomba kuishi Marekani. Wakosoaji wa Trump wamesema hatua hiyo ni kujaribu kutumia janga la virusi vya korona kutekeleza sera zenye msimamo mkali dhidi ya wahamiaji kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Novemba. Amri hiyo itadumu kwa muda wa siku 60 ikiwa na uwezekano wa kuongezewa muda zaidi. Trump amesema amri hiyo inalenga kulinda kazi za Wamarekani kufuatia athari za kiuchumi ambazo zimesababishwa na janga la virusi vya korona.
In order to protect our great American workers, I've just signed an executive order temporarily suspending immigration into the United States.
Ili kuwalinda wafanyakazi wetu raia wa Marekani, nimesaini amri ya kiutendaji kusimamisha kwa muda wahamiaji kuingia Marekani. Hii inalenga kuhakikisha kwamba Wamarekani wasio na kazi wanapata kwanza kazi wakati tunafungua uchumi wetu.
Mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza Dr. Anthony Fauci amesema kwamba ameshawishika vya kutosha kwamba maambukizi ya virusi vya korona yatarudi tena baada ya kipindi cha joto. Dr. Fauci vilevile amesema paka wawili wa kufugwa nyumbani wamegunduliwa kuambukizwa virusi vya korona katika jimbo la New York. Maambukizi ya korona katika paka hao inakuwa kisa cha kwanza kuripotiwa cha maambukizi ya virusi hivyo katika wanyama nchini Marekani.
There's no evidence that the virus is transmitted from a pet to a human.
Hakuna ushahidi kwamba virusi vya korona vinasambaa kutoka kwa wanyama hadi kwa binadamu. Kibiolojia kila kitu kinawezekana, lakini hakuna ushahidi wowote kabisa ambapo tumepata kwamba wanyama wanaweza kusambaza virusi hivi nyumbani. Kwa hivyo sio jambo la kushangaza.
Paka hao ambao walikuwa na matatizo madogo ya kupumua wanatarajiwa kupata afueni. Wanaaminika kupata maambukizi kutoka kwa watu kutoka nyumbani wanaoishi nao ama kwa majirani.